Fanya wewe, upo wakati utajutia. Uzinzi unaofanya wewe, upo wakati utajutia. Ulevi unaofanya wewe, upo wakati utajutia. Anasa unazofanya wewe, upo wakati utajutia. Kizazi tulicho nacho ni cha ajabu, kizazi tulicho nacho kinatisha. Kizazi tulicho nacho ni cha ajabu, kizazi tulicho nacho leo kinatisha. Kila utakayemwambia mwamini Yesu atakujibu nami nimeokoka. Kila utakayemwambia mwamini Yesu atakujibu nami nina dini yangu, nimeokoka, nina dini yangu, nimeokoka, nina dini yangu. Dini unayo, uzinzi unafanya, dini unayo, uasherati unafanya, dini unayo, ukahaba unafanya, dini unayo, mailizi kiunoni.
Mwanadamu acha dhambi,
Acha dhambi, hukumu yaja ya moto, moto utishao. Acha dhambi, moto wa milele. Acha dhambi, kule ni mateso. Acha dhambi, jehanamu kunatisha. Acha dhambi, kaka, acha dhambi. Acha dhambi, kijana, acha dhambi. Acha dhambi, usiende motoni. Acha dhambi. Siku inakuja ya kilio, siku inakuja ya maombolezo kwa watendao dhambi. Inakuja, siku inakuja ya kilio. Utatafuta wachungaji na wahubiri hutowapata. Utatafuta waimbaji na waombaji hutowapata. Wanayosema wachungaji mtayakumbuka, wanayosema wahubiri mtayakumbuka, tunayoimba waimbaji mtayakumbuka, wanayosema walokole mtayakumbuka.
Mwanadamu acha dhambi,
Acha dhambi, wewe kijana, acha dhambi, huo uzinzi ni dhambi, achana nao, mwamini Yesu, huo ulevi acha, acha dhambi, acha wewe dada, acha dhambi, wewe kaka, acha dhambi. Sikiliza mwanadamu, Biblia inasema ya kwamba unywaye mara nyingi akishupaza shingo lake litavunjika ghafla. Inawezekana unasikia habari hizi, inawezekana wakati huu tuko mahali hapa unaona kama vile walokole ni washamba, unaona kama vile walokole wamekosa kazi, unaona kama vile walokole ni wajinga. Sikiliza nikwambie, haya tunayoyaongea ni kweli, yapo na yatatokea. Watu watalia nyakati zile, watu watahuzunika wanaotenda dhambi, watu watalia sana. Nataka nikwambie, suluhisho la maisha yako lipo kwa Yesu. Yawezekana umehangaika hata kutafuta amani, umeenda kwa waganga lakini umeshindwa. Yawezekana hata jina lako unaitwa Amani lakini huna amani, unaitwa Furaha lakini huna furaha hata kidogo, unaitwa Upendo lakini huna upendo. Sikiliza nikwambie, suluhisho la maisha yako lipo kwa Yesu peke yake. Maisha yako ili yawe salama ni lazima umwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ili biashara yako ifanikiwe ni lazima Yesu Kristo ahusike hapo. Narudia tena, hakuna mafanikio Pasipo kumwamini Yesu. Na aonywaye mara nyingi shingo lake litavunjika ghafla na asipate dawa. Biblia inasema ya kwamba bali waoga na wasioamini na wazinzi na wachukizao sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Na ikiwa mtu yoyote alionekana hajaandikwa katika kile kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa liwakalo moto. Ndipo kutakuwa na kilio na kusaga meno kwa wote wanaomkataa Yesu, wanaokejeli wokovu, watalia na kuomboleza, lakini neema itakuwa imefungwa kwao.
Watalia,
Watalia,